Shakikeli, Shaki Salum Keli au Neli. Watu wengi hawajui Shakikeli ni nani, Shakikeli katokea wapi. Wapo wanaoamini Shakikeli labda akatokea Japani, kuna vitu kama hivyo. Hemu labda uambie Watanzania wajue
Shakikeli ni jina ambalo tuseme limetoka upande wa mamangu. Bibi upande wa mama huwa aniiti Mrisho, lakini mimi ninavyojulikana kwenye makaratasi ni Mrisho Sururu.
ametokea wapi Shakikeli mpaka leo kawa Shakikeli.
Tulikotoka bwana, tumetoka mbali, au sio? Tulianzia utotoni kwenye kutengeneza magari ya nini, ya kubumba kwanza na udongo, kama unakumbuka. Kutoka hapo tukaenda kwenye makopo, kutoka makopo tukaingia kwenye waya. Vyote hivyo vilikuwa vi make sense back then, lakini sasa hivi ndio vinaleta ile akili kwamba kumbe destiny ilianzia mbali sana. Yeah, kwa mpaka sasa hivi tuko hapa tunajaribu kupendezesha magari ya watu.
Mliunganishaje idea?
Nimekutana na Manopta ni mwaka na kama miezi 3 ndio baadaye akaja akaniletea gari yake. Kipindi chote hicho kumbe alikuwa ananifuatilia tu katika akaunti yangu, anaona jinsi picha ambazo nilikuwa naziposti na nini. Siku hiyo ndio ikafika, akaja akasema, mwanangu, nataka gari tuibadilishe. Nikamwambia hamna shida, cha muhimu ni kukaa chini, niambie unachokiwaza ili nikione kwamba ni wapi unaangalia na mimi nione kama naweza kukifanya. Na kusema kweli, kazi nilizokuwa nafanya kule nchi za watu sio hizi za kucustomize, ilikuwa ni strictly body work, respray, panel beating, respray, panel beating. Lakini nilikuwa na ile kitu kwamba kama hawa wenzetu wanaweza, kwa nini na mimi nisijaribu? Unakuta mtu ana customize gari nyumbani kwake, anaweka tu kivuli na akimaliza gari ni iko tofauti. Na anafanya nini? Anatumia nini? Hakuna mashine kubwa, sijui kiwanja likubwa, sijui nini. Yeye grinder yake, compressor yake, misasa na gari inatoka iko tofauti. Basi akanipa idea zake, nikazipicture, nikaangalia, nikaangalia. Basi siku hiyo ikafika, gari ilikuwa imetoka kufanyiwa mambo ya engine yale kuongeza power. Sasa akataka gari iendane na ile power iliyoko kwenye bonnet, under the bonnet pale. Kwa hiyo ndio hivyo tukakaa chini, akaniamini kijana, japokuwa hajai kuona kazi yangu, lakini ndio hivyo aliniamini, akaniachia gari, tukaanza kazi mpaka ile kwamba inafikia sasa ile kila mtu akiangalia anapata, oh, hiki ndio alichokuwa wanafanya. Imechukua mwezi mmoja na nusu, alafu sasa zikaja zile finishing, ikawa miezi 2, ni miezi 2 na robo hivi mpaka nampa gari yake.
Kwa gari hii Toyota Altezza ilikuwa nothing to something. Bila ya Shakikeli isingekuwa gari hii ilipo leo. Hii gari imebadilisha nini katika maisha yako?
Kitu kikubwa nilicho gain kutoka kwenye gari hii baada ya kuimaliza, sawa, tunarudi kwenye ile ile trust aliyonionyesha. Kwa sababu gani? In order ya kukamilisha kile alichokitaka yeye, ni lazima tubomoe chote alichofanya Mjapani, sawa, alafu tukitengeneze anavyotaka mwenye gari na ninavyodhania inawezekana, au sio? Kwa hiyo Ule uaminifu alionipa yeye, na ukiangalia kazi inavyofanyika, kama ni kukatakata, uchome, ubomoe, upinde, uongeze, ufupishe, unajua sio straightforward kwamba tunatoa fenda tunapachika fenda, tunatoa bampa, no. Hilo hilo fenda tulibadilishe, hilo hilo bampa tulibadilishe. Sasa kutokana na kazi iliyopo katika huo mkusanyiko wote na uaminifu alionyesha jamaa, baada ya kumaliza ile gari, siku imekuja imesimama hivi, tunaiangalia. Kwanza nakumbuka yeye mwenyewe siku hiyo nimemruhusu aje workshop, nilikuwaga namzuia kuja workshop, na hiyo sheria mimi sipendi yale maswala ya kila dakika simu, kila siku unataka uje, kwa sababu wewe ukija ofisini kila siku huwezi ukaona progress hata siku moja. Unaweza ukazania kwamba hii gari jana ulivyoiacha ndio hivyo, kumbe mwenzako nishapiga misasa mitatu hapo, lakini wewe ukija ukiangalia unaona kama ulivyoiacha jana. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na tabia ni hamna kuja. Siku hiyo nimemruhusu kaja, nakumbuka kakaa ndani ya workshop, gari ilikuwa kwa nje kwa nyuma hivi, naiwasha naingiza ndani. Kama ungeweza kumsikia sauti yake huo mshangao aliotoa. Kuanzia pale ndio nikaanza kuona kwamba okay, it's possible. Kwa sababu mwenye gari impression yake ya kwanza tu alionionyesha, yani ni ile smile ya uhakika, yani ukisikia ile clip ya video jinsi alivyokuwa na furaha ile also ilinifurahisha sana kwa natoka siku ile sasa mpaka siku nakuja complete kwamba nampa gari yake aondoke nayo. Kitu nilichogain kutoka ile confidence ya kukabidhiwa ile gari na kufanya kile nilichoamua kufanya ni kwamba hakuna kisichowezekana. Wewe ndio mwamuzi, unataka kukifanya, hutaki kukifanya, unasubiri ufanyiwe, unasubiri upewe, lakini siku ya mwisho wewe ndio mwenye uamuzi. Na kutoka siku ile nikawa na nguvu sasa ya kufikiria kufanya vingine even wewe mwenyewe sasa hivi huwezi ukadream, lakini mimi tayari kuna vitu vikubwa tuko njiani kuvifanya. Kwa hiyo confidence nilipata kutoka kwenye ile gari ni boost ambayo sasa hivi inanielekeza kwenye mwelekeo ambao kuna kitu kikubwa hicho. Ninakwambia wewe kama ninavyokuambia, kuna kitu kikubwa tunafanya. Kuna mtu nimekutana naye, tuna project moja kubwa sana ya kufanya katika gari, na hiyo ni just kuipa hint ni kwamba tunaanza from the scratch, sio tena tuchukue gari la Mjapani tuanze kulichezea kulibadilisha, kwa sababu hiyo tunaweza kufanya, au sio? Na tumeshaifanya. Kwa nini tuendelee kufanya hicho kitu? Kwa hiyo sasa hivi next step yetu ni kuanza production yetu from the scratch. Na nashukuru Mungu, huyo mtu nimekutana naye elimu ipo kwenye masuala ya graphic design, na mimi knowledge yangu ya kwenye practical art. Sasa hivi tu tunachokosa ni mtu wa engine, na ambao wapo baadhi tushaanza kuongea nao. Mtu wa interior yupo tayari, ambaye naye bado tu kumdokezea kwamba ni nini kinachotegemewa. Kwa hiyo yeah, ile gari imenifungulia mlango ambao haukuwa kwenye akili yangu, lakini sasa hivi naamini kwamba tunaweza kukifanya na sioni sababu ya kutuzuia, na sio kwamba eti kusema hatuna kiwanda hatuna nini. No, kiwanda ni wewe.
Una an art ndani yake, lakini hatujui hii an art ndo tumetoka nayo kwenye magari ya udongo, magari ya kubumba, tumekuja tumeimplement sasa ile art ndo unaitoa kwenye reality, au kuna mahala labda ulienda ukapata ujuzi?
Ya kutoka kwenye huo waya, udongo, mabati, nini. Zaidi ya hapo pia nina tabia ya kuchora sana, au sio? Napenda kuchora. Hii art imeanza kama hivyo mbali kwa njia nyingi tofauti, lakini kwa sasa hivi ndo nimejikuta nimeishia kwenye magari. Nayo sikuanza nayo kama art kwenye magari. Huu ujuzi wa kufanya hivi katika magari nimejifunza nchi za wenzetu huko. Nilipokuwa kule nilikuwa nina manage office ambazo zinapiga rangi gari. Kama hivyo gari zimetoka kwenye ajali, unafahamu ile kitu unabadilisha rangi nini. Nilikuwa na manage ile kitu, lakini nikijikuta kwamba kila ninapomaliza paperwork niko dragged kule workshop nyuma, unakuta ninakaa, na unapokuwa umekaa kule workshop unajikuta wale watu wanaofanya kazi zile, saa nyingine mtu anahangaika kitu kidogo sana, lakini anachukua njia ndefu kukikamilisha. So ninapokuwa ninaangalia ninaona ile shortcut na kwamba kina kitu kinaweza ikawa perfect, Nikaanza taratibu tu kwamba no, ukitaka kitu kiwe hivi, jaribu kufanya hivi, kitakuwa fresh faster na vipi. Basi katika kuonyesha kuonyesha, nikajikuta sasa nikimaliza paperwork ofisini, kishafika saa 4, saa 5, most of the time nakuwa nimemaliza paperwork, napiga nguo langu, overall langu, naingia, wananiambia tu, "Hey, Shaki, tusaidie hiki kitu, tusaidie kile." Basi kushika hiki, kushika kile, kushika hiki, kushika kile, nikanogewa na practical kuliko kukaa ofisini. Kwa hiyo nikakaa kwenye hiyo ofisi, nimefanya kazi kama miaka 5. Baada ya hapo nikafungua ofisi yangu mwenyewe, nikapata kijana mmoja tu kutoka Mozambiki huko ambaye nilimuona yuko the best yani katika hii body work thing. Nikamchukua yeye, tukachukua garage yetu ya kuchukua magari sita, maana mimi napenda kufanya kazi indoor. Basi nikachukua hiyo garage, nikajifunza the rest of panel beating kwamba ni nini na nini, kwa kupaka gari inyoke, gari ing'ae, inahitajika kufanya. Nimejifunza kupitia mshikaji kwa kuangalia, yani namwangalia tu anachokifanya, kesho na mimi nafanya nini, najaribu hivyo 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 hivyo. Nayo nikafanya hiyo kwenye ofisi yangu kwa mida kama miaka mingapi, maana ya tuseme 7, 8 hivi. Baada ya kufikia stage fulani hivi sasa, wateja fulani wakawa hawataki watu wengine wafanye kazi zao, amini waguse gari zao, mpaka mimi yani ndo nizifanye hizo kazi. Ndo nikajiona sasa hii ndio degree yenyewe ya kwamba sasa wakati wa kurudi nyumbani, mtu kafanya nini, ukaimplement kile kitu ulichojifunza huko. Basi ndo tukafunga safari, tukaja Bongo, tukaanza taratibu, na luckily tukakutana na mtu Manopta, akaniamini japokuwa hajawahi kuona kitu nilichofanya, akaniamini na gari yake, akaniachia hapo mwezi mmoja na nusu, tukajaribu kufanya miujiza.
Watoto wengi wa mjini wanaopenda magari yao huwa wanaagiza vifaa au baadhi ya parts ambazo ni photocopy kutoka nje na kufunga kwenye magari yao ili kubadilisha muonekano, lakini kwako imekuwa tofauti, unataka kufanya wewe the whole part ya kuibadilisha hiyo gari. Kwa nini unachukua muda mrefu wakati una uwezo wa kuambia agiza hichi na hichi kilete nikufungie, na and then upige rangi, muonekano ubadilike?
Achana tu na magari, mimi yani kama kitu hakina challenge, I don't see the reason why I should do it, kwa sababu it can be done by anybody, si ndio? Yani I prefer challenge, na ndio maana sijioni kufanya nilichokifanya jana, kwa sababu nishakifanya jana, cha nini tena kukifanya? Kwa hiyo nitakuwa nazunguka around the circle, sawa. Hiyo masuala ya body kit, sawa, it's a quick agiza body kit, unaleta, tunatoa hiyo original, tunapachika hiyo photocopy, tunapiga msasa, tunapiga rangi, sawa. Gari ndio itapendeza, itakuwa muonekano tofauti, lakini at the same time wewe kama mteja au kama mtu mwenye mapenzi ya magari, na haki ya mimi kukuadvise kitu kilicho right na kilicho wrong, sawa. Ni wewe kufanya nini, uchaguzi wako. Kitu nilivyojifunza kutoka kwenye body kit, sio Tanzania, toka tuko kule, body kit ziko very delicate, sawa. Kitu chochote ambacho hakijaja na gari kutoka kiwandani always ni photocopy, always. Na ndio maana hata kwenye spare parts kama unaweza kupata used lakini iko kwenye good condition, nunua used, kwa sababu ilitoka wapi?
Kiwandani.
Kiwandani. Chochote kile, hata kama kinauzwa na huyo huyo Toyota, ujue ni kampuni fulani ilipewa license kufanya nini?
Kutoa kopi.
Kutengeneza kama kile ili wauze as a spare parts. Wao wa concentrate kwenye production za nini, za magari. Hawawezi waka concentrate kwenye kutengeneza magari na pia wakutengenezee parts. Umeona? Kwa hiyo body kits, yes, gari itaonekana fresh ni, lakini don't touch it. Ukiigusa tu that's the end. Shape inakimbia na kuirepair always ni kasheshe. Kurepair body kit ni kasheshe. Utairepair haitorudi kama ilivyokuwa, lazima ipoteze shape. Sasa wewe kama umekuja kwangu unapenda gari lako, lazima nikupe hizo option kwamba sawa, nunua body kit, lakini at the same time jua na njia zetu za Bongo tunazijua zilivyo, tetema masaa yote, kiti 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 kiti, na vitu unavyoweka ni photocopy.
Kwa hiyo in the long run lazima vitakuwa loose, vingine vinaanza kudondoka, ukikigusa ndo akirudi tena, ukitaka kuiweka lazima uweke pop rivet, tayari ushaharibu look ya gari yako, umeona? Lakini nikaja nikafikiria, kwa nini tusiendeleze tukaipa shape ambayo wewe mwenye gari unataka? Gari yako inakuwa na muonekano unaotaka, body ni original kutoka kiwandani. Hapo tunaongelea durability. Hata likigongwa inakuwa ni damage ile ile ya kawaida ambayo ni fixable. Unlike body kit, ikishagongwa nyingine zinapukutika. So why wasting time going around the circle wakati kama wao wamelichonga bati lilonyoka hivi, basi na sisi tulichonge tufanye ile vision anayotaka yeye. Ndio nikaamua tu okay, practical art kwenye original board. Kwa maana hiyo unakuwa na muonekano unaotaka, unakuwa na durability ya body kwa sababu tunatumia body iliyotoka kiwandani. All in all, wewe ndio unakuwa mshindi. Riski ni chache, hata kama mtu akiegemea hauna wasiwasi. Bodaboda inaweza ikapita ikagonga, ukija hapa tunarekebisha, inarudi exactly kama ilivyokuwa. Unlike body kit. Body kit zinapendezesha, lakini zina limitation katika maisha yake. Hauwezi kukuta gari yenye body kit miaka miwili, mwaka mmoja hawajaweka pop rivet, hawajaweka bati nyuma, sijui lishikilie lisaidie nini. Kwa sababu gani? Quality ya photocopy hata siku moja haiwezi kufanana na quality ya kiwandani.
Okay, kwa hiyo baada ya Manopta amekuletea gari hapo katikati, yani wakati una implement kile ambacho mlikuwa mnakiwaza, yani kuna changamoto gani, kuna ugumu gani ambao ulikutana nao?
Kitu ambacho kili changamoto kwenye ile kazi ni kwamba nilikuwa sijawahi kuifanya customization, sawa. Alafu pili, kule gari zilizokuwa nazifanya nyingi ni za Europe, au sio? Toyota kule ni hakuna. Toyota ambao unaweza kukutana nayo ni hizo D4D Hilux, kwa sababu wale wakulima kulima wazungu ndo wanatumia hizo. Most kule ni VW, Audi, Mercedes, Renault, Peugeot, umeona? All Europe spec unazikuta kule. Na bodi ya Euro na bodi ya Japani are two different things. Ya Japani iko soft sana, ya Euro it's strong in a way, yani there's this different, yani karatasi na box, ukisimamisha karatasi ukisimamisha box kuna utofauti. Sasa Euro ni box, Japani ni karatasi. Sasa katika kuchana, maana kule sikufanya customization, but katika gari ambazo zilikuwa zimepata ajali, unapokuja kuzitengeneza kuna ile kukata sehemu utoe uchome bati jingine kwa sababu lile lilikuwepo liko too damaged and stuff. Ulikuwa una uwezo wa kufanya ile kazi comfortably, yani una flow tu, drrr, unachoma unaenda. Comes to Toyota, bati lake lilivyo laini, unapochoma linapoteza shape kwa sababu linalainika lote. Wewe unachoma hapa linaanza kupinda huku. Ile ilikuwa ni test moja balaa. Sasa nikaja kukutana na mtu ambaye amefanya kazi za kuchoma sana hizi gari hapa, akanipa ushauri, akaniambia no, kama unataka kuanza usichome na gesi, itapoteza shape ya body. Unachoma na welding, kwa sababu welding you can control nicely na inafanya kazi instantly kuliko ya gesi. Gesi inabidi huku kuive huku kuive, kile unachokiunganishia kiive ndio kazi iende. Kwa hiyo unatumia muda mrefu kuweka moto sehemu moja ambayo italeta damage huko, body linaanza kupoteza shape. Lakini welding ni instantly, unapogusisha tu ina spark. Basi nikaichukua hiyo idea. Hata ukiangalia katika hizo clip za Manopta utaona bonnet tulipokuwa tunaitengeneza, maana bonnet tulivyoichana tumeichana mwanzo, yani kule mwanzo mpaka huko kabisa karibia na mwisho, ili tupe ile nafasi ya kunyanyuka bila bodi kupinda wala nilije limenyoka. Kwa hiyo tukawa tunatumia hiyo welding kwa sababu it works instantly, unapogusisha tu it sparks. Tukatumia welding kufanya ikarahisisha kidogo, not kwamba ndio ikawa but ikasaidia ile kwamba Yale masuala ya bodi kupoteza shape yakafanya nini? Yakaondoka tuseme kabisa, kwa sababu ile haipotezi shape. Inachofanya tu inaonga nayo kasheshe yake, moto ukizidi kidogo tu inatoboa. Kwa hiyo napo pia inabidi uwe ile careful kwamba touch touch, tunasema ni una spot, una spot, una spot, una spot, una spot. Ya, hiyo ndio ilikuwa challenge ya kwanza. Alafu challenge ya pili sasa kuirudisha surface kama gari ilivyokuja, ili mtu akiangalia asione, na at the same time idumu muda mrefu, kwa sababu unajua unapochana bodi alafu ukalichoma alafu ukaja ukaliwekea kama ni filler, ile body filler nini, in a long distance itafanya nini? Itaanza kuweka kutu chini. Kama umenotice gari nyingi ambazo zimechomwa sehemu unakuta kutu rangi inaanza kuweka vinundu. Hiyo ilikuwa challenge nyingine. Sasa kuepuka hile, nikagundua kwamba unapomaliza kuchoma una grind ile ili pawe smooth level, kuwe na level fulani. Ukishamaliza unatumia fiberglass. Kwa hiyo unamaliza kuchoma unaweka fiberglass. Ile fiberglass itazuia nini? Ile kutu. Hata sema accidentally kutu imetokea kule chini, haitofika kwenye paint, kwa sababu ile fiber ikishakauka inakuwa kioo, hakuna kitu kinachopenya kwenye kioo. Kwa hiyo tatizo linakuwa underneath, gari yako huko juu inakuwa iko fresh, na ile body filler haigusi pale palipochoma. Kwa hiyo hata hiyo kutu kuanza ni majaliwa, ni kitu ambacho huwezi kuexpect, lakini unapoweka body filler juu ya bati, body filler yenyewe inaweza ikaanzisha kutu inapokutana na bati straight.
Unawashauri nini wapenda magari yao kwenye hizo parts ambazo tunasema hapa ni photocopy? Wewe kama Shaki na una ujuzi wa muda mrefu kwenye kurekebisha magari, unawashauri nini Watanzania wapenda magari yao?
Kufanya muonekano wowote tuseme katika gari yako unaotaka ni inawezekana. Cha muhimu tu ni kutafuta mtu ambaye sio mimi tu, najua wapo wengi wanafanya kazi hii, au sio? Wapo wengi wanafanya kazi za nani, mabodi, kufanya nini, kufanya nini. Ninaposema tuko wengi, kuna watu wengi nimeona Arusha sana sana wanafanya sana hii kazi. Sisi wa Tanzania tukianza kujisapoti sisi wenyewe, kesho kutwa Shakikeli atakuwa na uwezo wa kununua mashine ambayo inaweza ikaprovide Tanzania nzima kwa vitu vya magari watu wanavyovipenda. Lakini kila siku tukiamka tunakimbilia kwenda kununua vya nje, sisi tutaendelea lini? Na kitu kingine kinachohitajika, trust, kama ninavyokuambia, trust aliyonionyesha mshikaji. Tuanze kuaminiana wenyewe kwamba wale wamefanya, hawakuamka tu wakafanya, walijisupport, there's a way, yani lazima kuna procedure walizifuata mpaka sasa hivi wanatumia kompyuta kutengeneza gari. Lakini hatutaweza kufanya chochote kama tukiwa hatuonyeshani uaminifu. Na hiyo pia inaenda kwa mafundi wenzangu pia. Tujifunze kufanya kazi ikamilike, sio kumaliza kazi. Mimi nimeona watu wengi sana na mpaka leo watu wananishangaa, workshop niko peke yangu au nakuta kuna mtu mmoja ananisaidia. Gari nafanya mwenyewe mwanzo mwisho. Kwa sababu gani? Kila mtu nayemuita anisaidie hafanyi kazi kukamilisha, anafanya kazi kumaliza, ili apate anachokipata, liingie jingine liondoke. Mimi nitakaa na gari mwezi mmoja, miezi miwili, gari moja, sina shida. Kwa sababu gani? Najua ulichoniambia na ninataka siku ukija ukilichukua ukione ulichokitaka. Kwa hiyo faster faster ni mbaya, na bongo imetukamata. Huwezi ukaongea na mtu kitu kuhusu kitu chochote asikwambie neno faster faster, na wao wanaona ni ujanja, kwa sababu umemletea gari wewe, sawa, akalichukua dakika hiyo, na mimi nimekuja na tatizo langu, akanichukua dakika hiyo hiyo, fulani kaja na tatizo lake akamchukua. Wewe amekwambia kesho, mimi kaniambia kesho, na yule pale kamwambia kesho. Muda wa kujigawa afanye gari tatu za kukamilika kesho uko wapi? Ni uongo. Lakini na kesho kweli mkifika wote watatu mtazichukua gari. Kafanyaje kazi faster faster? Manake kuna procedure kibao kaziruka. Ukifika gari unaliona liko okay, baada ya wiki Matatizo yanaanza kujitokeza kwa sababu kazi zetu hizi ni chemicals, na chemicals zinachukua time ku dry, na zinapokauka in a process, zinapokuwa zinakauka ile process yake ndio zinaanza kureact. Zinapokutana kama chemical tatu mbili zote mbichi, unataka zikauke kwa siku moja, hazitokauka, zitagombana. Chemical reaction, walioenda shule wanaelewa hiyo kitu. So sisi wenyewe mafundi tukumbuke kwamba tufanye kazi ili watu wasikimbie kwenda kununua vitu nje.
Tukijaribu kuangalia kwenye picha za project ya Manopta, tunaona before kuanza kazi ulikuwa unachora. Ni kwa nini?
Kila kitu kina procedure zake, na ukitaka ufanye kitu ki make sense ni lazima ufollow procedure. Usipofuata procedure, finishing yako haitaeleza kile ulichokuwa unakiwaza mwanzo. Lazima kutakuwa kuna mushkeli, au sio? Kwa hiyo na procedure ya art ni kitu kimoja. Fundi yoyote ambaye anafanya kitu chake, hata wa madirector wanapoenda kuact movie lazima wanaanza na penseli na karatasi, hawaanzi na mdomo au waende tu hey, fanya hiki. Lazima wa sketch. Hiyo kitu nimejifunza kwamba ukitaka kitu ki make sense at the end of the day ni lazima ufollow procedure, na procedure ukamilisha kitu ni lazima uanze kwa kupima, na sio kupima tu unavyoniona kama navyoamini kuchora, unavyoniona nachora, sio ninachora tu pale pale, ninapima kwamba upande wa kushoto uje ufanane na wa kulia, upande wa kulia ufanane na wa kushoto. Sio kwamba kushoto umeweka gap hili, ukienda upande wa kulia kuna kagap kaivi, tayari unakuwa umeshaharibu kile kitu unafanya. Kwa hiyo always kabla sijafanya kitu ni lazima ni visualize. Nikimaliza ku visualize na kichora kwenye karatasi kwanza. Nikishamaliza kuchora kwenye karatasi, kiki make sense kwenye karatasi, ndio nakuja nahamishia kwenye gari lako. Na napo sifiki na kuanza kukata, ni lazima nianze kuweka vipimo ili mtu akikaa akiangalia kushoto na kulia vyote viwe kitu kimoja.
Unaona yani muonekano na kuanzia mwanzo mpaka mwisho lile bumper uliweza kulibadilisha kabisa. Yani how is it possible? Yani inakuwa kuwaje? Yani kutoka kwenye plastic kikombe kukibadilisha kuwa maybe kina mikono miwili ni kitu yani cha ajabu. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anakutana nayo hii gari barabarani anasema "Ah, no, hii imetoka Japani kama ilivyo", lakini kumbe kuna mtu mtundu tu yuko Tanzania hii na akafanya hii kitu.
Lile bamba unalozungumzia ni plastiki na linabakia kuwa plastiki, sio kwamba tunalitoa tunachukua sijui nini hizi photocopy hizi za mabampa tunapachika, no, ile tunachukua hilo hilo plastiki sawa, kama hivyo ulivyosema, tunalichora. Kabla hatujachora maana yake tusha visualize, na kabla sija visualize maana yake nishamsikiliza Manopta anachokitaka. Kwa hiyo nachukua alichokitaka Manopta, naangalia bampa, je, kitafaa? Kama kitafaa sawa, tutaendelea, na kama hakifai then from there mimi nitatumia utundu wangu kama ulivyotumia utundu wangu mimi kuchukua picha ya mwenye gari na kuipachika pale kwenye ile bampa bila kubadilisha, kutumia bampa hilo hilo, na procedures ni simple, follow procedure. Kwa hiyo tunaichora, tukimaliza kuchora tunakata, tukimaliza kukata tunaanza kubumba. Sasa hivi there's a modern stuff, tumefunguliwa macho, material hayo wanayotumia na hapa Bongo yapo, sema Bongo yanatumika kwa kazi nyingine. Mimi nikayachukua hayo material nikayahamishia kwenye kazi yangu. Baada ya kuchukua hilo bampa nalikatakata, naliweka kwenye shape nayotaka. Nikishaliweka kwenye shape nayotaka, natumia hayo material kuigandisha ile shape ibaki vile vile. Ikishakauka, the rest kinachofuata ni finishing. Kesi imeisha. Bampa lako lile lile, muonekano wake tofauti.